Naam, tusonge mbele ambapo washikadau wanaoangazia masuala ya watoto katika kaunti ya Narok wameelezea wasiwasi wao kuhusu visa vichache vya mimba za mapema ambavyo hufikishwa mahakamani ili hali kuna idadi kubwa ya visa hivyo katika kaunti hiyo. Hakimu mkuu wa Narok anayesimamia masuala ya watoto Adelaide Sisenda amelalamika kwamba kesi 70 pekee zilifikishwa mahakamani mwaka huu, ila kulingana na ripoti iliyotolewa na Wizara ya Elimu, zaidi ya wanafunzi 741 wa kike mashuleni ni wajawazito.
Visa vya mimba za mapema vimekuwa vikiripotiwa katika kaunti kadhaa humu nchini na ni chache tu ambavyo vimefikishwa mahakamani licha ya washikadau wa elimu kuzungumzia swala hilo.
Beautiful people of Narok, tunatembea siku ya leo.
Ripoti iliyotolewa na Wizara ya Elimu inaonyesha kuwa kati ya wanafunzi 741 waliopata ujauzito, 248 ni watahiniwa waliofanya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu, 140 wakiwa wa shule za msingi na 108 wakiwa wa shule za sekondari. Akizungumza katika mahakama ya Narok, Sisenda alisema kuwa wamejitolea kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwajibika na kuripoti wahalifu wa mimba za utotoni ili kuwalinda watoto dhidi ya aina yoyote ya dhulma.
Kesi za pregnancy bado ziko nyingi, lakini kesi za FGM ndio tunajua zimepunguka sana kwa saizi, kwa sababu kama miaka 5 iliyopita kulikuwa na sherehe ile yenye msichana anaenda kutahiriwa, it's a big function, ni sherehe kubwa, lakini kwa saizi wamejua ni kinyume na sheria, so kwa saizi haifanywi, na hata kama inafanywa imerudi chini na inafanywa kwa kufichwa sana, lakini tunaungana na ngao, machief na assistant chiefs kwa ground, hao ndio wanaweza kusaidia, na pia assistant county commissioners. Hizo kesi zinaripotiwa na zinaletwa huku kotini.
Kwa upande wake, wakili mwandamizi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP Narok, Duncan Ondimwa, amewaomba wakazi kuripoti visa vya dhulma za watoto huku akiahidi kuwalinda mashahidi watakaohusika katika kesi hizo.
We have several policy documents that are geared towards ensuring that all the prosecutors follow the required guidelines in handling children matters. For example, we have guidelines on dealing with FGM, we have guidelines on dealing with children in conflict with the law. We have all various sorts of guidelines to just ensure that all the rights of the children are catered for. And at the moment, we are with the assistance and the collaboration of the County Commissioner Narok and the Police National Police Service, we are currently looking into cases of teenage pregnancies because by September, mid-September, we had around 741 underage teenage pregnancy girls.
Akizungumza katika hafla tofauti, mkewe gavana wa Narok Patrick Ntutu, Agnes Ntutu, ameitaka jamii ya Wamasai kutoficha wahalifu wa unajisi miongoni mwao, bali waseme wazi ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Nasema teenage pregnancies is now a big menace in Narok County and we want to stop it. So I just want to request your office, County Commissioner, help us to stop that menace.
Amekariri kuwa serikali ya kaunti itashirikiana na afisi ya kamishna wa kaunti kuhakikisha kuwa wahusika wote wa unajisi wameadhibiwa. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.